Babakar tumuona muda mrefu tangu kwenye Mapinduzi.
Ndio.
Unaona ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Yes, na hata hawa wengine wapya ambao ndio kwanza tumeona labda ndio mechi yao ya kwanza.
Eh? Yeah.
Mudu, kwa sababu shida ya Yanga sio pressure kukushambulia, ni pressure kutokuacha huru hata wewe ukicheza. Maana yake nini? Wachezaji wake wanacheza 1-2 style, 1-2 style, umeacha tunakuja, tunakushambulia, tunakuja. Sasa ile ndio inaleta shida. Na ukiangalia John Baraza anafurahi sana kucheza zile tunasema mipango ya kushambulia mbali.
Bado nafikiri Young Africans wanaweza kawa na mechi ngumu sana hii leo.
Soka Tanzania ambapo wananchi Young Africans kwa mara nyingine tena wanashuka dimbani dhidi ya kikosi cha wakulima wa zabibu hawa Dodoma Jiji. Bonge moja la gemu ambalo linavurumishwa katika uwanja wa Chamazi Complex pale. Si ndio eh?
Ndio.
Sawa, Dodoma.
Azam Complex uliopo Chamazi.
Yes. Ni mechi nzuri sana. Wilson Oruma yuko hapa, super coach yuko hapa, kiungo maestro yuko hapa, yeye anamwachia mwamuzi tu. Sasa ngoja. Sasa Mkongo, nikianzia kwako, unaona pengine Dodoma Jiji inakwenda kupeleka maswali magumu ya aina gani kwa Young Africa leo?
Mimi binafsi sijawahi kuona Young Africans wakicheza wakishindwa wakiwa katika uwanja wa nyumbani. Yaani kushindwa kushow kitu katika uwanja wa nyumbani. Lini mara ya mwisho umeona wakipoteza mchezo katika uwanja wa nyumbani?
Ni kazi sana.
Umeona, hii inakuwa ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo mara nyingi nadhani either wanacheza katika uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa, either wanacheza kwenye uwanja wa Azam, wamekuwa na kiwango kizuri sana. Sidhani kama wamekuwa na shida kucheza katika kiwanja cha nyumbani. Mechi waliocheza katika uwanja wa ugenini Kagera, kiasi fulani unaweza kuona kuna ugeni, lakini kuna mapungufu ya baadhi ya wachezaji kutokuwepo, lakini ligi ndio imeresume na nadhani pia wakati mwingine hauwezi kuwa bora kwenye muda wote. But I believe kwenye uwanja wa nyumbani, mechi zake nyingi katika uwanja wa nyumbani, Young Africans wanakuwa uko bora sana. Nadhani pia pamoja na hivyo, strategically, nje ya uwanja, ndani ya uwanja kumekuwa kuna support kubwa sana. Kwa hiyo timu inakuwa iko very strong kiukweli inapocheza katika uwanja wa Taifa au uwanja wa Azam Complex. I believe leo watakuwa tofauti na walivyocheza katika uwanja wa Kagera sana, yani kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Ni hicho tu. Lakini football chochote kinatokea, unajua kwenye football unaweza ukazungumza hivi mambo yakatokea yakawa tofauti, but Dodoma ni tu kujipanga kiukweli.
Yeah.
Unapokutana na Young Africans katika uwanja wa nyumbani, hali inakuwa sio nzuri. Na maana timu inakuwa inacheza kwa spirit ya hali ya juu sana.
Ah.
Na sio kama Young Africans imebadilika sana, hapana. Young Africans ni ile ile, ile hunger and desire kupata alama tatu, the way wanacheza, the way wanakimbia, the way ile determination iko, is the same same. Wakati mwingine bahati inapokuwa tu kwa timu pinzani ambazo tunakutana nazo, kusema kwamba hebu tuamue kukaa katika maeneo yetu, tusiweze kutoka katika maeneo yetu, inawezekana ikatengeneza picha hiyo.
Okay.
Kagera walitumia mbinu kama zile ambazo walizotumia, lakini pia Dodoma wanahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana.
Ah, okay.
Ambacho naweza kusema Dodoma wanahitaji kuwa na discipline ya hali ya juu sana unapokutana na Young Africans katika uwanja wa Chamazi ama uwanja wa Taifa.
Mzee wa Jambia, kocha Francis Baraza, nini akifanye kiufundi na kimbinu kuikabili Yanga ambayo pengine huenda leo ikashusha mziki mzima ikikosa nyota yake wa maana kabisa Stephane Aziz Ki pamoja na golikipa Djigui Diarra? Uwanja utainama bila kupepesa macho?
Mimi nafikiri kwa kiasi Kagera wametoa ile tunasema ni blueprint kwenye namna ya kucheza na Young Africans.
Ndio.
Unaelewa, kwa sababu walikuwa na watu 10 nyuma ya mpira.
Ndio.
Yes, ambao kwa kiasi wamekaa tuseme na block ile vision
Goli.
ya goli lao. Na katika mazingira hayo always inakuwa ni ngumu kuweza kuivunja timu ambayo ina watu 10 nyuma ya mpira. Umeelewa? Hata Pep Guardiola kwenye ubora wake alisha kuzungumza, anasema mimi sometimes nakuaga na Lionel Messi ambaye anaweza akachukua watu wawili watatu, akavunja ukuta wa timu pinzani, akatengeneza nafasi au yeye akaenda kufunga, lakini siku zote huwa ni ngumu kucheza na timu ambayo ina discipline ya kutosha, wana watu 10 nyuma ya mpira, ni wavumilivu, ni watu ambao wanajitoa.
Ndio.
So nafikiri kwa njia ile kama Dodoma watakuja kwenye mkakati huo, nafikiri itakuwa ni mechi ngumu sana kwa Young Africans, kwa sababu hata mechi kwa mfano iliyopita unaangalia Kwa Young Africans ni wachezaji gani ambao wana uwezo wa kudominate yale maeneo madogo madogo ambayo yanaweza kupatikana kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani, sio? Kwa hiyo unaona sio wengi, utamtaja Pacome, lakini naye sio sana. Naye ni mchezaji ambaye anahitaji nafasi kubwa ili aweze kuonyesha quality yake. Sometimes unahitaji kwenye mechi kama ile, unahitaji iamuliwe na nyakati, iamuliwe na moment ambazo mara nyingi akiwemo Stephane Aziz Ki, ikitokea set piece anaweza kucapitalize na kuwapatia bao.
Mnakuwa mna mawili, goli au kona.
Lakini mechi iliyopita amekosekana Azizi na hata leo anakosekana Stephane Aziz Ki. Nafikiri kama Dodoma watakuja na plani hiyo. Wanayo quality kwenye kikosi chao, wanao wachezaji ambao ni bora sana. Baraza ni mmoja kati ya makocha ambao wameshaonyesha ubora wao kwa kiasi kikubwa sana kwenye ligi yetu. Sio? Kwenye benchi yuko na Kasim Liogope.
Kasim Liogope.
Sababu ameondoka kocha mkuu Melis Medo, lakini Liogope naye ameonyesha kwamba ni aina ya mtu ambaye anapenda kujifunza.
Yes. Kocha msaidizi kweli.
Yes, kocha msaidizi kweli kweli. So nafikiri kwenye namna ambavyo watamsaidia Baraza kwenye mechi ya leo, kama watakuwa na discipline ya kutosha, bado nafikiri Young Africans wanaweza kawa na mechi ngumu sana hii leo.
Sawa, wakati tuna msubiri hapa kocha Francis Baraza aweza kutuambia mipango yake namna ambavyo ilivyo baada ya kudokeza. Ni kweli Young Africans bila Stephane Aziz Ki si lolote si chochote, Zuberi George.
Hapana, tutakuwa hatutendi haki kuangalia nguvu ambapo timu inajengwa na vile inavyobadilishwa kulingana na timu inapocheza. Aziz Ki ana kitu kizuri kwenye club, namna ambavyo wanaongeza mchanyato wa ubora wa timu kucheza, wanasema ile creative spark inaonekana, lakini bado timu haiwezi kutoka kwenye msingi wake wa kushambulia. Kitu ambacho nakiona kwa kocha Yanga kinachopungua ni eneo la mwanzo la kuanza kupanga mashambulizi, kutengeneza kasi yao. Unajua kasi yao nimesema inatengenezwa sana kuanzia mwanzo, kwa sababu wao wanafaidika na mianya na nafasi wanazotumia kwa muda wanaohitaji. Sasa kwa bahati mbaya, unapokosa wale walinzi ambao wana uwezo wa kusogeza mipira juu, wana uwezo wa kuanza kutanua uwanja, kufanya stretching eneo la kwanza la preparation mpaka mnaenda mid third of the pitch. Maana yake ni nini? Kwenda katikati ya uwanja na kumalizia eneo la mwisho kwa ufanisi mkubwa kwa kuziandaa zile nafasi, ndio timu inakosa nguvu. Kwa hivyo nini nataka kusema, kama utamuona leo Muhammad Baka na Bakari Nondo Mwamnyeto, rhythm ya kucheza itakuwa ile ile, kasi ya kushambulia itakuwa ile ile, na kasi ya kujilinda itakuwa vile vile. Kitu ambacho shaka yangu kubwa ni namna ambavyo mwalimu Baraza ninavyomuona timu yake ikicheza
Ataweza kucontrol pressure.
Pressure ataimudu, kwa sababu shida ya Yanga sio pressure kukushambulia, ni pressure kutokuacha huru hata wewe ukicheza. Maana yake nini? Wachezaji wake wanacheza 1-2 style, 1-2 style, umeacha tunakuja, tunakushambulia, tunakuja. Sasa ile ndio inaleta shida. Na ukiangalia John Baraza anafurahi sana kucheza zile tunasema mipango ya kushambulia mbali kwa pasi ndefu kumfuata mshambuliaji wa mwisho, wanasema kick and rush tactics. Sasa ile huwa inaondoka sana watu kama wanakuplace sana, na Yanga tegemea mechi hii wanataka kuplace. So matokeo ya mchezo uliopita waliweza ku maintain pressure, lakini shida ikawa namna ya kutengeneza nafasi. Leo manake watahitaji kutengeneza nafasi na washinde mchezo. Kwa hiyo sasa ni nguvu ya mapambano, nasema ile GDS game defending speed itakuwa juu, GPS game pressing speed itakuwa juu.
Sawa,
Sasa wataweza kumudu katika muktadha.
tutarudi hapo. Karibu sana popote palipo. Hii bado ni makao makuu ya michezo. TikTok. Nyingine ilikuwa kubwa ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao walishinda goli 1-0 dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Tunaondoka hapo chapo kwa haraka. Mechi hii namna ambavyo tumetazama maingizo mapya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Wilson Oruma, namna ambavyo umetazama mzee wa Jambia, sekunde kadhaa tuanze kuitazama mechi ya leo. Kwenye mechi ya Simba vipi yaliyomo yamo ya kina Jobe, kina Baba Kalisar kwenye mechi ambayo imepigwa Lake Tanganyika pale Kigoma?
Mimi nafikiri Babakar tumuona muda mrefu tangu kwenye Mapinduzi.
Ndio.
Unaona ni mtu ambaye anakuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Simba. Yes, na hata hawa wengine wapya ambao ndio kwanza tumeona ambao ndio mechi yao ya kwanza, na wenyewe unaona kama kuna kitu ambacho wanaweza wakakileta kwenye team.
Yeah.
So just a matter of time, kila mtu anahitaji muda kuonyesha kile ambacho yuko nacho. So tuendelee kuwapa muda, tuendelee kuwatazama.
Kwa kipimo kipi?
Ha?
Umepima kipimo kipi cha kuona kwamba wanaweza wakawa na msaada?
Sasa si wachezaji wapya wameletwa kwenye timu.
Ndio.
Umeelewa? So kila mchezaji akisajiliwa unategemea Kama kuna kitu ambacho atakuja nacho kwa ajili ya kuongeza kwenye kikosi. So what I'm saying is tuwape time, sawa, tuendelee kuangalia kama kitu ambacho kimetarajiwa watakiingiza kwenye timu, pengine kitaonekana.
Oh, yeye alikuwa na shida.
Eh?
Alikuwa na shida.
Yani Kilumanga
Wewe ulivyofika hapa, ulivyokuwa na hizi microphone, si ulichukua muda mrefu sana kukaa hapa. Au unajisahaulisha? Tulia bwana.
Wala sasa kulingana na muda ambao tuko nao tutarejea hivi punde na tuwakumbushe tu kwamba tuko live katika YouTube channel yetu Yaliyomo Yamo, mastreka wa Simba Yaliyomo Yamo. Tutarejea hapa.